Naam, rasmi klabu ya Young Africans imemwongezea mkataba mpya beki wao wakati Dickson Job kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia wananchi kwa muda wa miaka 2. Kutokana na kusaini mkataba huo mpya, Dickson Job atakuwa akipokea mshahara wa shilingi milioni 10 kwa kila mwezi. Na kabla ya kusaini kandarasi hii mpya, inaelezwa ya kwamba mabosi wa vilabu vikubwa vya ndani na nje ya Tanzania walikuwa wakimpigia simu mara kwa mara wakihitaji huduma ya stopa huyo. Hivyo kwa sasa Dickson Job apokei simu baada ya kuongeza kandarasi hiyo mpya. Hii si habari njema sana kwa upande wa pili, yaani watani wao wa jadi Simba Sports Club, nao pia walikuwa wakimendea nyota huyo ambao walijaribu kutaka kuingilia dili hilo, lakini wamekwama. Dickson Job amekuwa na kiwango bora sana msimu huu. Akili ya meneja wake George Job ilifanya kazi kwa umakini mkubwa, akaamua kuitia pressure Young Africans kwa kuwaambia hawatasaini mkataba mpaka mwisho mwa msimu ili waweze kutafakari ofa mpya. Akili kubwa ya kutafuta ofa bora zaidi kutokana na kiwango bora cha mchezaji wake ilikuwa ni kwa George Job ambaye ni mwanahabari pale kutoka Wasafi FM. Young Africans wakakubali mziki, wakamuita mezani na kumuuliza anachokihitaji na wakamtimizia, na hatimaye amemwaga wino kabla ya mwisho mwa msimu kama alivyosema hapo awali. Baada ya malengo yao kufikiwa, hawakuwa na sababu nyingine ya kusubiri mwishoni mwa msimu, na kijana akaamua kusaini mkataba wa miaka 2 ya kuendelea kuipambania Young Africans katika backline ya Yanga ambako kuna ushindani mkubwa sana kati yake, ambapo akiwemo Ibrahim Bacca, Mamadou Doumbia na nahodha wao Bakari Nondo Mwamnyeto. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid wa Mirambo. Usahau kusubscribe Startup TV ili wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa Full Time.